Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tukiwa tuendelea katika msururu wa kuelezea umuhimu wa kuwa na tabia nzuri na natija yake ya tabia nzuri, natija yake ni ipi? Katika hadithi iliyopokewa na Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qal: inna Allaha ta'ala qasama bainakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum. Hadithi hii iko katika Al-Adab al-Mufrad ya Bukhari, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amegawanya adabu zetu kama alivyogawanya riziki zetu. Hii hadithi yatupa mwelekeo kwamba adabu ni riziki kama chakula ni riziki. Kuna wengine wanapata riziki nyingi, kuna wengine wanapata riziki kidogo, na kadhalika. Kama riziki kuna namna ya kuzitafuta, na adabu kuna namna ya kuweza kuzitafuta. Kama katika riziki tunataka tutafute kisha tumtegemee Mwenyezi Mungu kule kutafuta kwetu, na katika tabia tutafute kisha tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikie katika kule kuzitafuta tabia njema. Kwa hiyo yule ambaye kwamba yeye yuwatoa riziki naye ni Allah, ndiyo huyo huyo ambaye yeye yuwatoa tabia. Kwa hiyo kama walivyosema baadhi ya wanazuoni kwamba al-akhlaqu mawahibu yahabu Allahu minha ma yashau liman yasha, tabia ni zipaji, ni kipaji Mwenyezi Mungu humpa amtakaye kwa kiasi atakacho. Tukielewa maelezo haya, tutaelewa kama kwamba mtu ahitajia, atakiwa ajitume katika kutafuta, kuchuma riziki, na katika kuchuma riziki yatakiwa mambo mawili. Jambo la kwanza, kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumsahilishia kupata ile riziki aitafutao, na ni kumlilia Mungu amsahilishie na amtegemee mategemezi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kule kutuma. Jambo la pili, as-sa'i, mwanzo kumlilia Mwenyezi Mungu na umtegemee. Pili, movement, kutembea katika kuitafuta ile riziki. Famshu fi manakibiha wakulu min rizqihi, tutafute. As-sa'yu fi talabi rizqi min wujuhihi almashru'a almubaha, kuitafuta ile riziki kupitia njia zake zilowekwa zilokuwa za halali. Kadhalika, ikiwa riziki tutatakiwa tuitafute kupitia njia zilowekwa za kihalali katika tabia zilokuwa nzuri, pia tutatakiwa mambo mawili: tumtegemee Mwenyezi Mungu bilmanni bil akhlaqi alfadila wal adabi alkarima, atupe mannan fadlan wa mannan minhu, ni yeye kutufadhili na kututenda zema, ingawa hatustahiki, lakini yeye astahiki kutupa, yeye astahiki kutupamba. Lakini jambo la pili, maasai wa mujahadati nafsi ala tahqiqiha, tujibidiishe namna gani tutaweza kuzipata, tujibidiishe namna gani tutaweza kufikia malengo katika kuzituma hizi tabia njema. Kwa hiyo kama kutafuta riziki ni lazima tuipotolee, tujitolee, tu fight katika kutafuta.
Usingoje kwamba tabia njema utainuka uinuke nayo tu, lazima uitafute, lazima ufight, lazima upigane. Pia tuelewe kwamba tabia njema ina uzito mkubwa sana katika kipimo ambacho tutapimiwa mema yetu siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama, mema na maovu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wanadha'u almawazina alqist liyawm alqiyama, kutawekwa mizani ya uadilifu, ya usawa. Sasa ile mizani huwekwa mema ikawekwa na mabaya. Lazima tutafute ni mema gani mazito zaidi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Abi Dardai radhiyallahu anhu, iliyopokewa kutokamana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ani Nabii sallallahu alayhi wasallam qala ma min shay'in, hakuna kitu chochote, yani hakuna katika kitu chochote, athqalu fil mizan, kizito zaidi katika mizani. Chuma la, mawe la, swala la, zaka la, hija la, saumu la, nini? Min husnil khuluq, kuliko tabia njema. Subhanallah, subhanallah. Tabia njema, naam, tabia njema ni nzito kushinda swala. Yani haimaanishi tabia njema bila ya swala. Yani mtu anaoswali swala za sunna hana tabia njema, na mtu anayeswali swala faradhi lakini ana tabia njema, huyu tabia yake njema itamshinda yule mwenye kuswali swala za sunna, saumu ya sunna, hija ya sunna, sadaka za sunna, zitashindwa na tabia njema zisokuwa na sunna, sunna za swala, sunna za. Hadithi hii ameipokea katika Sunan Abi Daud na Sunan Tirmidhi imekuja ma min shay'in, hakuna katika kitu chochote, yudha'u fil mizan, ambacho kitawekwa katika mizani, huwekwa katika mizani, athqalu, kitakuwa ni kizito zaidi, kizito sana, min husnil khulqi, kuliko tabia njema. Wa inna sahiba husnil khulqi, na hakika mwenye tabia njema, la yablughu bihi, hufika kwa ile tabia yake njema, darajata sahibi saumi, daraja ya yule mwenye kufunga, wasalati, na mwenye kuswali. Mwenye tabia njema hufikia kwa ile daraja yake ya tabia njema, sahiba saumi, humfikia yule anayefunga na anayeswali, yani swala za sunna na swala za na saumu ya sunna. Sasa je, ukiwa wewe waswali sunna, wafunga sunna na una tabia njema, ya salam. Na hii hadithi tutaona kwamba pia kuna kuthibitisha kwamba kuna mizani siku ya Kiyama ambayo itapimwa amali, lakini na yadulisha kwamba uzito na ukubwa na umuhimu wa tabia njema na thawabu zake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba tabia njema min athqali ma yakunu fil mizan indama tuzanu al-a'mal, ndio nzito zaidi katika mizani, katika vitu ambavyo vitapimwa katika mizani, basi kizito ni tabia njema. Saa ingine mtu kwambia bwana funganya funganya, kwambia bwana ile begi tiani hiyo tutosha. Kwa nini? Ni nzito kweli kweli hiyo. Hiyo takai begi lake peke yake, hilo guo zito kweli kweli. Sasa tabia njema ndio kitu kizito zaidi. Tabia njema ndio kitu kizito zaidi katika nini? Katika mizani. Hakuna kitu ambacho kwamba ni kizito Katika mizani kitapimwa siku ya Kiyama zaidi ya tabia njema. Je, mimi na wewe tunamwamini Mwenyezi Mungu, wenye akili twaweza kupigania kitu kingine zaidi tukaata hichi ambacho ni kizito? Maana sisi twafanya ili mema yetu yawe ni mazito kushinda maovu. Wataka kuyashinda? Tujipambe na tabia njema, kwa sababu tabia njema min ajalli lkhisali wa afdali lamal, ni katika mambo mazuri na makubwa zaidi na katika amali njema zaidi. Bal tabia njema ni alama ya ukamilifu wa imani. Unajua leo kila mmoja hudai husema bwana yule bwana atupenda, lakini mi imani yake sijaiamini, hajakamilika katika mapenzi yake. Kadhalika leo huwa tunasema fulani bwana ni shabiki, lakini mi sijaamini katika ushabiki wake. Yaani kila mmoja anapake anapopasifia. Lakini sikiliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi aliyoipokea Abi Huraira asema, hadithi ilikuwa ni sahihi, iko katika Sunan Tirmidhi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akmalul mu'minina imanan, mu'min alokamilika imani yake. Ukitaka kumjua mu'min ambao imani yake imekamilika sawa sawa ni upi? Ahsanuhum khuluqa, ni yule mwenye tabia nzuri zaidi. Kila ukiwa na tabia nzuri zaidi, kwa namna unavyojipamba zaidi kwa tabia yako, ni namna unavyoikamilisha zaidi imani yako. Wa khairukum, na mbora wenu nyinyi waumini, khairukum linisaihim, ni ule mbora kwa wake zake. Kila ukiwa kwa mke wako wewe ni bora zaidi, kwa maana ubora unaozingatiwa kwa Mwenyezi Mungu. Maanake wengine utamsikia mtu yuamsifu mumewe, mi mashallah mume wangu hanikatazi kwenda harusini, mi mume wangu hanikatazi kutovaa kutoka bila ninja, mi mume wangu hanikatazi kujipamba, mi mume wangu hanikatazi kutia hina, mi mume wangu hanikatazi kwenda kuzunguka kichwa wazi, mume wangu hanikatazi kuacha nyele wazi, mume wangu hanikatazi kuvaa mashuga yako ambata ambata. Hili si dume, hili ni dayuthi. Khairukum, mbora wenu, khairukum linisaihi, ni yule mbora kwa wake zake, yani ni yule ambaye kwamba atamgaidi mkewe na moto, atamgaidi mkewe na madhambi, atamgaidi yani atamkinga mkewe na makosa na kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimuona mume ajua kuzungumza na mkewe, ajua kutangamana na mkewe, ajua kuwa na bashasha na mkewe, na juu ya hayo yuamwepusha mkewe na kila machafu na kila mabaya na kila maovu na kila fitna na kila balaa na kila dhambi. Hoyo ndiye aliyomzungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kusema khairukum khairukum linisaihim. Kadhalika hadithi nyingine aliyopokea na Aisha radhiallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna min akmalil mu'minina imanan, ukitaka kumjua mwenye imani zaidi ilokamilika zaidi katika waumini, ahsanuhum khuluqa wa altafuhum bi ahlihim. Maana ni hayo hayo, mpole kwa familia yake, hajui ukali, hajui kutukana, hajui kutukana mke. Yahi, katika aibu ya aibu ya aibu ya aibu ya aibu ni mwanamume kumtukana mkewe. Na mimi hushangaa, sishangai kwamba anasema haiwezekani, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, lakini huwaje mume akamtukana mke kisha kalala naye? Unajua maana kutukana hapa, wewe mke gani mpaka aweze kumuita mke wake mzinzi kisha kalala naye? Au watu hutukanana, au ampige mpige makofi mkewe kisha kalala naye kitanda kimoja. Subhanallah, yaani wewe wamchapa mkeo kisha walala naye, wewe ni binadamu kweli? Haukubaliki ubinadamu. Hebu Hebu wewe uso huu huu uloupiga makofi, kweli utakwenda kuugusa? Kweli utakwenda kuupapasa? Mwili huu huu uloupiga makonde. Ndio mimi huwa nazungumza kama Izzuddin. Mume waweza ukamsamehe, amefanya kosa hili, pengine amekuolea, pengine amekufungia mdomo, amekukasirikia hivi, lakini ila kuchapa, kosa kubwa sana la kumchapa mke. Kumchapa kwa njia yoyote, umchape kwa kosa lolote, hata huyo ataka kuchapa ndo aingia adabu. Mimi siwezi kusuluhisha kesi baina ya mume na mke walotiana makonde, na sidhani mke alompiga mume alompiga mke kwamba itatokea once peke yake. Lazima hii ni tabia, tabia anayo huyu mume kupiga piga wanawake. Mume akiinua mkono tu hata kofi, na ndio Sayyidatuna Aisha akanena akasema ma dharaba Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qat biyadihi abdan au imra'atan au hayawanan. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujaliwa kupiga kwa mkono wake, si mtumwa, si mke, hata hayawani, illa injahada fi sabilillah, ila ikiwa atapigana jihadi. Ya wewe mume, kwa nini umpige? Sasa altafuhum, mpole zaidi. Na upole haiwi wakati wa mapenzi, upole atakiwa wakati wa kukosana. Amekukosea vipi utakuwa mpole? Kwa sababu lengo ni kurekebisha lile kosa. Na ni tofauti upole kwa watoto na upole kwa mke. Mtoto ni damu yako, mtoto ni DNA yako, mke si wako. Nyi mumeoana tu, mregeshe kwao kama umeona hafai. Usimtie makofi mtoto wa watu, usimtukane mtoto wa watu, usimnyanyase mtoto wa watu, usimvunjie heshima mtoto wa watu. Amekuvunjia heshima, amekuvunjia ndoa yako, basi mwate. Shukuru kwa Mwenyezi Mungu ameweka talaka, lakini usimtukane, usimvundie heshima, usimharibie adabu yake. Kwa hiyo wa altafuhum bi ahlihi. Baadhi ya wanazuoni watuambia hii hadithi mbili hizi tulizotangulia zadulisha kwamba kuwa na tabia njema ndiyo kuwa na imani, na kukosa tabia njema, yani kila kukizidi tabia kwazidi imani, na kila ikipungua tabia yapungua imani, na ikikosekana yakosekana imani. Na waumini wanaomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwamini mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tofauti yetu katika imani yetu ni tofauti yetu katika tabia zetu. Walokamilika katika tabia wamekamilika katika imani, walopungua katika tabia wamepungua katika imani. Na ndio kaona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mbora zaidi, ahsana nasi khalqan wa khuluqa, kwa sababu hakuna mwenye imani zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuna mwenye tabia kama tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, na akatwambia kwamba mbora wenu ni mbora wenu kwa wake zao, yani mwenye kuamiliana na wao kwa kuwasubiri zile tabia zao, kuwasubiria zile akili zao, kuishi na wao bitalaqatil wajhi, kwa uso wa bashasha, kuwatenda zema. Akajua kutangamana tabia. Na ndio mahala pazito sana. Mtu zingine huja akakuuliza, fulani atakumuoa binti yangu, wamuonaje? Sijui alikuwa ataka nimjibu namuonaje, kwa sababu mathalan ala sabili almithali, haya ni maelezo, lazima tupige mfano. Hivi sasa matarajio ya waumini wingi, hakuna watu wenye tabia nzuri kama mashekhe. Sijasema ala litlaqi, kuna watu si mashekhe wana tabia kushinda mashekhe zaidi ya zaidi ya zaidi.
Wa bil ilmi, for your information, mimi sija kuambia nikitaja mashekhe na kuambia unitazame mimi, usije kwenda kwa comment ukasema mbona wewe. Mimi sio katika mashekhe. Wale ambao waitwa ni mashekhe wamejipamba na tabia ya ushekhe kisawasawa. Watu wengi wanaona hakuna watu walioko perfect na walioko yani wanao perform hii dini, wanao shikamana na hii dini kwa uzuri kama mashekhe. Lakini suala lililobakia, mtu anakuja kukuuliza shekhe fulani atakumuoa binti yangu, mimi namjua kama shekhe, simjui kama tabia. La kwanza. La pili, tabia ya kuamiliana mwanamume kwa mwanamume ni tofauti na tabia ya kuamiliana mwanamume na mke. Kutofautiana tabia, yani mimi ninavyoamiliana na mamangu ni tofauti mimi ninavyoamiliana na ukhti yangu, ni tofauti mimi ninavyoamiliana na mke wangu. Kwa hiyo mimi siwezi kujua tabia ya mume kuamiliana na mkewe, hasa kama hajawahi kuoa. Sasa ni kupata habari kama ni mume aliwahi kuoa, habari utakazokupata utapata mathalan mtu mimi nataka kuoa, mtu aweza kuja kwa mamangu, mamangu atamuelezea kama mimi mwanawe, mtoto wangu ana tabia kukasirika kasirika haraka, mtoto wangu hana tabia ya hasira, mtoto wangu hana tabia kadha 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 kadha, lakini yozungumza kama mama, hazungumzi kama mke. Sister yangu atanizungumza kama brother, hawezi kuzungumzia kama mume. Kwa hiyo tabia ya kuamiliana, Mtume swalla sallam asema wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, kwamba hata wewe ukiwa ulikuwa huna tabia, ujue uzuri wako utakuja wakati ukiwa umeoa. Vipi waamiliana na mke wako? Ujue kila ukiwa mzuri kwa mkeo unakuwa mzuri kwa Mola wako, kila ukiwa mbaya kwa mkeo unakuwa mbaya kwa Mola wako. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.